Tunasonga mbele na taarifa hizi kwamba wakulima wa kahawa huko Mukurweini, kaunti ya Nyeri, wanalalamikia bei za zao hilo kuwa duni, huku wakikosoa usimamizi wa kampuni za kununua kahawa kutoka mashambani. Martin Munene anafuatilia taarifa hiyo. Martin, bei ya kahawa ikoje katika kaunti hiyo ya Nyeri kwa sasa?
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Niseme kwamba swala la kahawa na bei ya kahawa limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizua hisia mbalimbali, haswa kwa wakulima. Wengi wamekuwa wakilalamikia bei mbovu ya kahawa, wakisema kwamba wao wamekuwa tu wakifanya kazi shambani, lakini baadaye malipo ikija haiwafurahishi. Na wengi pia wakaendelea kusema kuwa baadhi ya watu ambao wanaonufaika na masuala ya ukulima ni watu ambao wanasimamia baadhi ya mashirika yanayoshughulika na swala zima hili la uuzaji wa kahawa. Na hapa leo katika eneo bunge la Mukurweini kumekuwa na mzozo baina ya wakulima kadha ambao wanalalamikia malipo duni, wakisema kwamba wamekuwa wakinyanyaswa na viongozi wao wa kampuni. Na mahali ambapo nimesimama sasa, Hassan Mugambi, ni nje ya afisi moja ambayo inaitwa Roge Farmers Cooperative, ambapo wakulima hao wamefika waweze kujadiliana na viongozi wao, lakini kufika hapa wamekuta kwamba ofisi hizi zimefungwa basi na hawajaweza kupata mtu yote ambaye atakaye wajibu. Na labda tu kwa kifupi nizungumze na mmoja wa wakulima hawa atueleze masaibu yao yamekuwa yapi na mbona wameamua kufika hapa leo. Na ndo huyu mzee, utueleze unaitwa nani kama mkulima, na utueleze shida yenu imekuwa ni gani?
Okay, kwa majina yangu ni Henry Mwangi wa Bogo, nami ni mkulima kutoka Karundu Factory, lakini tuko ndani ya Rugi Society. Sasa tuna shida moja kubwa sana ya malipo. Malipo ambayo tunapewa ni malipo mbaya sana. Kama mwaka huu tulilipwa, Karundu ilipewa 55 65. Kuna zingine kama Mwero ilipewa 47. Ukifanya hesabu ile kazi umefanyia kilo moja ya kahawa kutoka kulima, kuweka fertilizer, kufuna, kupeleka kwa factory inagharimu shilingi 40 kilo moja. Sasa ukipewa 47 kama ile ipewa Mweru na Giathugu, sasa hiyo umepata shilingi 17. Shilingi 17 haki ni ajabu hata uiache hiyo kahawa, hata kama ni kung'oa ufanye kazi nyingine. Tena nayo management ile pesa kidogo imekuja, wamekata pesa mingi sana. Kama mwaka jana, mwaka huu ile malipo tulilipwa walikata 35 million. Hiyo ndio management ilikata kutoka kwa wakulima. Factory kama ya Karundu yenyewe ilikatwa zaidi ya milioni 5. Kwa hivyo hizo pesa wanaweka kwa ofisi yao wanatumia, bado mkulima yule yuko huko, mkulima anaendelea na kutezeka. Kwa hivyo hii ni baya sana. Tena kuna ile vitu wanatununulia, kama tuseme wamefanya ipea kama huko Karundu walitununulia lita 5 ya thina, 5 lita tin ya thina, Mukurweini inatoka 600, lakini ile bei tumepewa ati walitununulia 3,750. Huo angalia sasa, hapo inaona kama mkulima hatasaidika. Kwa hivyo tugeuliza ifuate serikali iingilie. Mwaka jana walibeba loan milioni 15 na 2, hizo hawakutuambia, walikuja wakakata bila idhini yetu, hata bila sisi kujua, na hiyo pesa hatujui nini walifanya. Kwa hivyo serikali iingilie, isipoingilia ikawa hakuna njia nyingine, ni kuingoa tukae bila.
Na labda kwa swala hilo mkulima anahusishwaje haswa kwa swala la uamuzi? Sio tu kwa mfano umesema kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na labda hamkuhusishwa. Tueleze, mmekuwa na mikutano kama wakulima, na utueleze pia wakulima ambao wako kwenye hii shirika ama society ni kama wangapi?
Tuseme management haihusishi wakulima. Kile wanafanya hesabu peke yao. Wanakuja tu kutuambia tumekata hii, tumekata hii. Tukiuliza mwanzo mbona hamkutuhusisha, wanasema hiyo walifanya, hakuna kuhusishwa. Wakati tunataka mkutano wanakataa. Kama waleo tulikuwa tunakuja ofisini tuwaone, tujadiliane na wao, wamefunga ofisi, wametoroka. Kwa hivyo hakuna majibu tutapata kutoka kwao, eh? Kwa hivyo tunaona wao wanatunyanyaza. Wanatunyanyaza. Kwa hivyo tugeulize serikali iingilie.
Na labda swali la mwisho, kuna baadhi ya wakulima ambapo kabla mfike hapa mlikuwa mmetoka wapi? Na pia hapo niliona kuna baadhi ya wakulima wanasema wao wako sawa. Mbona wanasema hivyo wao wako sawa na wengine wanasema kwamba wanadhulumiwa?
Wale tulikuwa na wao, tuseme ukweli, management yenyewe inatumia pesa zetu kwa njia mbaya. Waliposikia tutakuja hapa usini, walinunulia wengine wetu, sio wakulima, ni vijana walichukuliwa huko kijijini, wananunuliwa pombe, hata mliwaangalia mkaona ni walevi. Walikuwa wamenunuliwa pombe ndio wakataze sisi kuongea yale inahusika na mambo ya kahawa. Kwa hivyo hawa sio wakulima, ni vijana wamechukuliwa huko, wamenunuliwa pombe, hata mliwaangalia mkaona.
Sawa, asante. Hassan, kama ulivyosikia basi swala la kahawa ni swala ambalo limekuwa likizua hisia mbalimbali katika kaunti hii ya Nyeri. Na si mkutano actually, si mkutano tu mmoja, kumekuwa na mikutano moja baada ya nyingine katika maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Nyeri, wakulima wakilalamikia swala hili wakisema pesa ambazo wanapata haziwasaidii kamwe. Na niseme kwamba tuliweza kushuhudia mwezi mmoja umepita, baadhi ya wakulima kutoka eneo la Tetu wakiweza kung'oa kahawa wakisema haiwasaidii. Na hivyo kama unasikia eneo hili la Mukurweini wakulima pia wanasema hawaoni haja ya kuwa wakilipa ama wakilima kahawa. Na niseme kwamba malipo haya ambayo unasikia kilo moja ikilipwa shilingi 57, malipo haya ni mara moja mwakani, na kwa hivyo unaona basi mkulima hana lake, anakuwa tu anaumia, manake atapata ile hela mara moja kwa mwaka. Narudisha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.